Lakini kwa nchi zingine kama za Marekani bado ni alfajiri, bado ni asubuhi. Ndio maana tumeona ni vizuri tuwe na kipindi hiki cha wakati huu kama saa 10, maana yake inaweza ikasababisha kila mmoja akaona. Kwa hiyo naomba nikukaribishe mtu wa Mungu, nikukaribishe. Bado tuna wasubiri watu, bado tunakusubiri wewe. Naomba unisaidie hii hapa. Karibuni, karibuni, tunawakaribisha. Bado nasubiri ili tuweze kuanza kipindi chetu. Mimi ninaitwa Daktari Daniel Moses Kulola, ni mtumishi wa Mungu ambaye Bwana ameniita, na si leo wala jana. Bwana amenipa neema hii ya kutumika kwa muda fulani, na tangu nimeanza kutumika nimeona mambo kadhaa. Nimekutana na watu, nimekutana na watu walio na furaha, nimekutana na watu walio na huzuni, nimekutana na watu waliochanganyikiwa, nimekutana na watu ambao wanasema sasa hii ndoa basi. Wengine wanasema namshukuru Mungu nina ndoa nzuri. Wengine wanasema namshukuru Mungu kwamba huduma inaenda vizuri. Mwingine anasema sasa huduma basi. Kila mmoja amekuwa na kipindi chake. Kwa hiyo tumeona tuanze vipindi hivi ili tuweze kukuhudumia, na tutakuwa na vipindi kila Jumanne, Alhamis pamoja na Jumamosi kila wiki, na tukimaliza hapa tutakuwa tunashare katika akaunti zetu zingine. Kwa hiyo nakukaribisha, bado naomba unaweza ukashare, umkaribishe na mwingine ili aweze kuona. Wakati huo na sisi tunaendelea kuangalia mitambo yetu kama imekaa vizuri. Ikisha kaa vizuri mitambo yetu, basi mimi ninaweza nikaanza wakati wowote. Kwa sababu leo ni siku ya kwanza, ningelipenda tu kwamba tushirikishane mambo machache, na hatutakuwa tunachukua muda mrefu sana kwa sababu ni vipindi ambavyo vinaendelea. Hata siku hii ya leo kipindi hiki kinaanza leo, lakini tutakisogeza tena kitakwenda siku ya Alhamisi, pia tutakisogeza kitaenda siku ya Jumamosi. Napenda nikushirikishe neno la Mungu katika siku hii ya kwanza ya vipindi vyetu ambavyo vinaitwa Mripuko wa Injili. Mripuko wa Injili. Na vipindi hivi sio kwa ajili ya kanisa mahali pamoja, ni kwa watu wote, watu wote wa madhehebu yote, watu wanaohitaji matumaini, watu wanaohitaji kuinuliwa, watu wanaohitaji kufundishwa, lakini pia na kupewa shuhuda za watu wengine ambao walipitia katika mazingira fulani, Bwana akawaokoa, Bwana akawapitisha. Na nimezaliwa kwenye familia ya Askofu Moses Kulola, na mimi ni kijana wake wa tano, na Mungu amenibariki, nimeoa, nina watoto sasa wanne wakubwa, na mke wangu anaitwa Pastor Mercy. Nina watoto wanne, lakini pia nina wajukuu sasa 6. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bila kuchukua muda wako mwingi, najua mnaendelea kushare, mnaendelea kushare. Naomba sasa nifungue kwa somo letu kwa maombi, alafu tutaendelea. Mungu Baba, Mungu Mtakatifu, tunakuja mbele zako siku hii ya kwanza ya vipindi vyetu vya Mripuko wa Injili. Ninaomba unitumie kama upendavyo, lakini zaidi ya yote kila atakayesikia somo hili liwe baraka kwake, limuinue na kumpa hatua nyingine nzuri, hatua ya mafanikio. Yule aliyekata tamaa rudi tena katika njia inayomstahili. Nitumie kama upendavyo katika jina lako Yesu Kristo, amen. Tunakwenda katika Kiswahili na baadaye tutaendelea, tutakuwa tuna kalimani kwa Kiingereza, lakini huo ndio mwanzo tunaenda. Na pia ninaomba nitoe namba yangu ya simu mapema kabisa ambayo itakuwa inatumika. Nina simu mbili, yangu binafsi, lakini nyingine ambayo itakuwa ni kwa ajili ya huduma hii tu ya maombezi na maombi. Namba ya simu ni 0658 0658 74 90 40. Itakuwa inatembea hapo.
Ni 0658 74 90 40. Na hii nimeitenga tu peke yake, nikiona namba za simu zinapigwa pale ninajua kwamba ni watu wanaohitaji aidha mashauri, watu wanaohitaji maombi, watu wanaohitaji kuinuliwa katika eneo fulani. Kwa hiyo ninakukaribisha. Baada ya kuwa tumeomba sasa, ngoja niingie kipindi chetu cha leo. Kipindi chetu ni kinaitwa Roho ya Uchungu. Roho ya Uchungu. Na kwa nini nimetamka roho ya uchungu? Kwa sababu roho ya uchungu imetawala sana katika maisha ya watu sasa. Watu wengi wanatembea, mioyo yao inamwaga damu, mioyo yao imejaa uchungu, mioyo yao imejaa maumivu, ndoa zimejaa uchungu, maisha ya vijana yamejaa uchungu, lakini pia hata watu walioajiriwa wengi unakuta wana hali ya uchungu sana. Kila eneo sasa hivi roho ya uchungu imejaa. Kwa hiyo Bwana akanipa hili somo ili nianze nalo kwako leo, ili nikusaidie mtu wa Mungu unayeniangalia mahali popote. Na nikisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Na kwa nini hili neno nimeanza nalo katika mafundisho ya muda mrefu? Hili neno lina maana fulani. Nasema ni kama vile mtu amesimama pembeni anamwangalia ndugu yake au rafiki yake, anamuona ile taswira ambayo inaonyeshwa kutoka nje, kutoka ndani kwa nje inaonekanaje. Anasema na kuona u katika uchungu kama nyongo. Nyongo ninailinganisha na ile kama ambayo inakuwepo kwenye kuku, ni kama bile salt, ni kitu kichungu sana. Na kwa mfano wakina mama wanapopika labda kuku, wanaondoa ile nyongo, na nyongo ipo mahali mahali mahali, kwa sababu ukiila ile nyongo inakupa uchungu sana. Sasa amelinganisha mambo yanayozunguka ndani ya akili ya huyo mtu anayemuona pembeni, kama ninavyokuona wewe umesimama pale katika roho, au umekaa pale kwenye kochi, au uko kwenye gari, ninakuona kwamba kile kilichomo ndani yako kina maumivu kama nyongo, kinakufanya mpaka sura yako ya nje ijikunje, na badala ya kuinua uso wako unakuwa ni mtu ambaye umeinama uso wako. Na inawezekana wakati mwingine hata macho yako yanakuwa ni mekundu, yanakuwa ni mekundu, yanakuwa ni mekundu sana. Kwa nini yanakuwa ni mekundu? Kwa sababu yamejaa hasira, yamejaa nyongo ndani yake. Na anasema kwamba na tena u katika kifungo cha uovu. Kwa hiyo matokeo ya uchungu unaokuwemo ndani, unaweza ukajikuta unasababisha kitu chochote. Aidha, ulishawahi kuona kama mtu anaua mtu, mtu anampiga mwingine kisu, mwingine anampiga bunduki, mwingine anafanya hivi na vile, kwa sababu ndani yake kuna kitu kimejaa ambacho kinakosa majibu. Kwa hiyo ndani ya ule uchungu kuna kifungo ambacho kimejaa uovu. Na mstari wa pili ambao nimekuandalia anasema katika kitabu kile cha Ayubu ile sura ya 6 na ule mstari wa 2, anasema laiti uchungu wangu ungelipimwa na msiba wangu kutiwa kwenye mzani. Unaona anavyosema laiti uchungu wangu kwenye ile Ayubu 6 na ule mstari wa Ayubu 6 mstari wa 2. Labda nikusomee hapa kabla sijaingia katika somo kwa undani. Anasema laiti uchungu wangu ungelipimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja, kwa kuwa sasa ungelikuwa ni mzito kuliko mchanga wa bahari. Anaangalia ule uzito unakuwemo ndani ya moyo wa mtu. Kama ungelipimwa, basi hakuna mtu ambaye angeweza kuelewa uzito wa jambo. Kuna kamsemo fulani huwa kanakuwapo kanasema kwamba shida inapokuwa kwa mtu mwingine, mtu hawezi kujua uzito wake. Ndio maana mtu akiwa kwenye uchungu anaweza akaanza kuwa analia, anapoteza matumaini, lakini kuna mtu pembeni anaanza kumwambia jipe moyo, jipe moyo, kwa sababu hajui kitu kilichomo, ule uzito wake. Anayejua uzito wa ule ya yale maumivu ni yule aliye kwenye tatizo. Lakini pia Efeso ile sura ya 4, kitabu cha Efeso ile sura ya 4, nimekuandalia maandiko ya kwanza kwanza, kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 4 na mstari ule wa 31, Biblia inasema hivi. Inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Anasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi na wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa hiyo kumbe ndani ya uchungu ndani ya uchungu kuna ghadhabu. Na ghadhabu tunaelewa kwamba ni kiwango cha juu sana. Lakini pia anasema ndani yake kuna hasira. Kwenye uchungu nakuta, nitakueleza baadaye matokeo ya mtu kutunza uchungu ndani yake. Lakini pia matokeo yake anakuwa ni mtu mwenye kelele. Kwa hiyo umekuwa ni mtu mwenye kelele sana, umekuwa ni mtu mwenye ghadhabu sana, umekuwa ni mtu mwenye hasira sana. Lakini ni vitu vipi ambavyo, vitu gani vinavyoleta uchungu ndani yako? Nitakueleza baadaye. Lakini pia katika hiyo Efeso 31 anasema na matukano. Kwa hiyo mtu mwenye uchungu anakuwa amejaa matukano ndani yake, anakuwa amejaa kelele nyingi, anakuwa amejaa hasira nyingi. Kwa mtu wa Mungu haistahili hivyo, kwa sababu nyakati za leo watu huwa wanadhani kwamba kitu kitakachotuzuia tusiingie mbinguni pengine ni labda uzinzi au ulevi na vitu kama hivyo, lakini kumbe sio hivyo. Angalia matokeo ya mtu aliye na ghadhabu. Angalia matokeo ya mtu aliye na hasira nyingi. Ni kitu gani kinachotokea baadaye? Ni kikubwa na kina athari kubwa. Kwa hiyo nimekutangulizia maandiko hayo, lakini anasema haya mambo yote ambayo ameyasema, yanasema katika Biblia anasema pamoja na kila namna ya ubaya. Kwa hiyo kuna matokeo makubwa, yani mtu anapokuwa na uchungu ndani yake kuna kitu gani? Nimekuambia. Lakini pia na pamoja na kila aina yoyote ya ubaya. Kumbe unaweza ukawa na matukano, ukawa ni mtu mwenye kutukana, ni mtu mwenye hasira nyingi, mtu mwenye, lakini ndani yake kukawa na aina yoyote ya ubaya. Ndani yake kukawa na aina yoyote ya ubaya. Lakini Biblia inazungumza mkasameheane. Kwa hiyo kumbe kuna mwisho, kuna tiba ya mtu ambaye amejaa uchungu. Moyo ulioumizwa, moyo uliojaa majeraha ni moyo unaotembea na vidonda, ni moyo ulioumizwa, una uchungu, huwa una uchungu mwingi ndani yake. Lakini nikikuuliza nini maana ya uchungu, katika kitabu kile cha Ibrania ile sura ya 12 na mpaka 15, neno uchungu ni neno, maana yake ni masikitiko au masononeko ya ndani katika nafsi ya mtu. Yaani unakuwa na masikitiko, unakuwa na masononeko yanakuwa yamejaa ndani ya moyo wako. Ni hali ya kutokuwa na amani, ni hali ya kutokuwa na majawabu ya haraka, ni hali ya kuwa na moyo ambao unakuwa na masononeko lakini na maumivu yale ambayo hayana mwisho wa haraka au mapema. Utasoma nyumbani au wakati wako katika kitabu kile cha Mwanzo 26 na mstari ule wa 34 mpaka 35. Yaani Mwanzo 26 mstari wa 34 mpaka 35. Unaweza ukaiona roho ya Rebeka. Roho ya Rebeka ilijaa uchungu sana sababu ya kijana wake kuoa nje ya ndoa, nje ya ukoo. Kwa hiyo Rebeka alijisikia vibaya sana kwamba mtoto wake anaenda kuoa nje ya ukoo. Kwa hiyo unaweza ukaona nini maana ya uchungu. Hii inahusiana na kumpoteza yule uliyempenda au kitu unachokipenda cha thamani sana. Kwa hiyo nini shina hasa na kitu kinachosababisha uchungu? Ile Ibrania 12 mstari wa 15 nasema katika uchunguzi wangu wengi, labda nisome hiyo Waebrania 12 alafu twende vizuri. Ibrania 12 Ebrania 12, alafu ndio tuingie vizuri katika somo letu. Haleluya, haleluya. 12 na ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu. Unaona, shina la uchungu lisije likachipuka na kukusumbua, kuwasumbua, na watu wengi wakatiwe unajisi katika hilo. Kwa hiyo anasema tukipungukiwa na ile neema ya Mungu katika maisha yetu ya aina yote, kuna kitu kinaweza kikatokea ndani yetu na hicho kikachipuka, ndio uchungu na unachipuka ndani. Na yale yanayotokea sasa, kama nimesema hasira, kama nini, vyote nilivyovitamka vitakusumbua. Lazima hutaweza kutulia. Mtu aliye na uchungu ndani ni mtu ambaye anasumbuka, hana utulivu ndani yake. Kama vile ambavyo navyozungumza na wewe mtu wa Mungu, unakosa ule utulivu, unakosa hata usingizi wakati mwingine. Wakati mwingine hata kuingiliana na watu, unashindwa kuingiliana na watu kwa sababu ya masumbufu yaliyomo, na chanzo chake ni uchungu. Lakini watu wengi watatua unajisi. Unaweza ukawa unawatukana watu, unawasemea watu vibaya, unawafanyia hivi, ukawatia najisi watu kukusema vibaya, au ukaleta makosanifu makubwa ndani ya watu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha mtu kuwa na uchungu ndani. Nimeorodhesha baadhi ya vitu. Mtu wa Mungu, mimi kuja kwako ni kukutoa kwenye hatua moja kukuweka hatua ya pili. Yamkini umekuwa ukisumbuka kwa muda mrefu. Ndio maana ya vipindi hivi vya mlipuko wa Injili vimeanza. Na hapa tutakuwa tunaombea wagonjwa, tutakuwa tuna, ukitaka mashauri utakuja inbox, lakini tutakuwa tunashauri, tunaelekeza. Lakini pia kwa mtu ambaye amerudi nyuma ni vipindi, maana nitakuwa nafundisha, lakini pia na kuhubiri Injili kabisa kama ninavyohubiri katika viwanja vya mikutano. Lakini pia ni kuwafanya watu wamjue Mungu vizuri. Tutakuwa tunafanya Bible discussion humu katika vipindi. Tumeandaa mashine ambazo tutakuwa tunakaa watu wawili au watatu, tunajadiliana neno la Mungu ambalo mwisho wa yote litakusaidia. Lakini kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikakusababisha uwe na uchungu. Kama unaweza kuandika kwa kalamu, unaweza kuandika. La kwanza ni kuvunjika kwa mahusiano. Hili jambo huwa linawasumbua sana watu, linamfanya mtu anakuwa na uchungu. Mwingine anasema nimepoteza muda wangu miaka mingi. Kwa mfano, kuna mwingine anamwambia nivumilie, naenda kusoma, anaenda kusoma labda nje, au anamsubiria anamaliza mpaka university miaka 3 au miaka 4, au kama daktari mpaka na internship, na anasubiri miaka 5, miaka 6. Alafu baadaye anapokuwa kule chuoni anapata mwanamke mwingine, huyu anakuja anamvunjia. Kwa hiyo huyu anayeachwa anakuwa ni mtu mwenye uchungu mkubwa, uchungu mkubwa. Na kama nilivyokusomea katika Ebrania anasema unawasumbua, utasumbuka sana. Lakini pia katika haya masumbufu utawatia watu wengi katika unajisi. Wengi utakosana na watu wengi, utawapigia watu makelele, utatukana kama nilivyokufundisha. Kwa hiyo hivi vitu vipo kwamba mtu anasababishwa na uchungu kwa sababu gani? Kuvunjika kwa mahusiano. Hata ukiangalia wakati wa harusi watu wengi wanafurahia, pande mbili zimekuja na marafiki na ndugu, lakini wakati wa kuvunjika ndoa, familia huwa zinaingia kwenye wakati mgumu sana. Hawa wanandoa wanaingia kwenye matukano makubwa. Mmoja ambaye alikuwa anapenda kwa dhati anajawa uchungu. Yamkini wewe unayenisikia una maumivu, una uchungu wa namna hiyo, kwamba umeachwa na mchumba wako, umetangazwa, watu wamejua, mmevishana pete, lakini at last time unakuta anakuambia, unapiga simu hapatikani, anakuambia wewe sio size yangu, mimi nina mwingine, wewe sio size yangu, mimi sasa hivi nimesoma. Kuna wengine sasa hivi tunaona anaamua kumsomesha hata mchumba wake, akipata kule, akimaliza anakuja anarudi anasema wewe sio size yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, haya yote nime experience katika huduma. Nimefanya kazi ya Mungu miaka 36. Miaka 36 sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Maana yake nimejionea vitu vingi, watu wengi wamenishirikisha vilio vyao, wamenishirikisha huzuni zao. Kwa hiyo Huyo msichana labda amesubiri, anaumia, anasema sitaolewa tena, wanaume wote ni wabaya. Au mwanamume naye anafanya hivyo hivyo, anakataliwa na mwanamke. Au pia wanandoa wamezaa watoto, wamekuwa na mali nyingi. Hiyo nimeiona hata kwa nchi zilizoendelea kama vile Marekani au nchi zilizoendelea za Ulaya. Unakuta mwanamke anafaili kesi, wanaanza divorce, mwanamume ananyang'anywa mali, mwanaume anaingia homeless. Yani anakuwa na uchungu. Yamkini unayenisikiliza unaweza ukawa miongoni mwao. Vipindi hivi vinajenga familia mpya ya kuweza kukusaidia wewe utoke katika mazingira hayo, kwa sababu kuna matokeo mabaya. Mwili wako utaendelea kujila, utaendelea kujila, mwisho unajikuta umepatwa na ugonjwa wa moyo, umepatwa na ugonjwa wa labda mapresha, manini, vitu vingi. Kwa hiyo kusudi nani, sababu ya kwanza ni kuvunjika kwa mahusiano. Kama wewe unanisikia na unapitia kwenye wakati huo, Bwana niruhusu, Bwana nitumie nikusaidie. Bwana akusaidie katika eneo hili. Lakini la pili ni kupewa mimba kwa ahadi na kuachwa. Unapewa mimba na hiyo pia ni mahusiano tu. Umejitunza vizuri, lakini unadanganywa, unalala na mwanaume anakupa mimba alafu anakutelekeza. Anakutelekeza. Kuna mawili, mwanaume anasema huyo sio mtoto wake, hata kama ni mtoto wake, anakuacha hivyo hivyo. Kuna mwingine anaweza akakupatia mimba alafu akawa analea, alafu anakuja kuchukua mtoto wako, lakini future yako yote inakuwa imekuwa distorted, inakuwa imeharibika. Kwa hiyo mtu kama yule anajaa uchungu. Nimekwisha kuona kuna mabinti wengi baada ya kuwa ameokoka, unamwambia nini, anasema kweli mimi nilizaa kabla ya kuokoka, au nilizaa nikiwa nimeokoka nikaanguka, lakini nimesharudi vizuri. Lakini kila mwanaume anayekuja kutaka kunioa, akigundua nimezaa mtoto ananiacha. Kwa hiyo kila ninapotibu lile tatizo, tatizo linarudi. Kila nikitibu tatizo, tatizo linarudi. Kwa hiyo nimekuwa ni binti au ni mwanamke aliye na uchungu. Wengine wananiambia sasa hivi nina miaka 40, nahitaji kuwa na familia lakini siwezi, aliyeniharibia. Na wakati mwingine unaweza ukamuona hata huyu aliyekuharibia maisha yako anapita mjini, ameoa mwanamke mwingine. Kuna wengine nimekwisha kuona wanakuwa hata kwenye kanisa moja, anamuacha huyu anamchukua mwingine rafiki yake, na uchungu wake hauwezi kuondoka kwa njia yoyote, hata kwa faraja ya mwanadamu yeyote hauwezi kuondoa uchungu huo. Ni Mungu peke yake, na mbinu ambazo nitakufundisha kwamba kupitia hivi unaweza ukapona katika uchungu huo na ukajikuta na amani na utulivu ndani ya moyo wako. Lakini tena kitu kingine cha tatu ni kufiwa na wenzi au na wazazi. Nianzie kwanza kwa wenzi. Huu umekuwa ni uchungu mkubwa. Nilimuona mwanamke mmoja alifiwa na mume wake. Yaani kwa ule uchungu aliokuwa nao mpaka alipoza kwa muda, akawa hawezi kutembea mpaka anabebwa na watu. Watu wengi wanapopoteza, hasa wanaopendana, unakuta na uchungu mkubwa sana. Wengine wanapoteza hata kuona mbele itakuwaje. Kuna mama mmoja alifiwa na mume wake, alisema nilikaa kama miezi 8 mpaka 9 sijaweza kuingia kwenye chumba ambacho tulikuwa tunakaa na mume wangu, ambayo tulikuwa nakaa na mume wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida. Na kwa kweli ilikuwa ni shida. Mtu ambaye angeliweza kumsaidia peke yake alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni Mungu. Na ilifikia kipindi huyo mama akapata ugonjwa wa moyo, na alipopata ugonjwa wa moyo ikafikia kipindi yule mama akafa, kwa sababu aliona sasa amekata tamaa, hawezi tena kuinuka. Kwa hiyo kuna uchungu wa wenzi. Umekaa na mke wako miaka kadhaa, alafu anafariki, anakuachia watoto ambao watakuwa na kila wakati alama ya mke wako inakuja, au mwanaume anaondoka. Huu ni uchungu ambao pengine unao. Lakini uchungu unakolezwa pale ndugu wanapoingia kudistabu ile ndoa yenu, kunyang'anya mali na nini. Siku zote utakuwa ingiwa na uchungu ule ule miaka yote, nenda rudi.
Lakini uchungu mwingine ni uchungu wa wazazi. Uchungu wa wazazi. Mimi nimeonja uchungu wa kufiwa na mzazi mmoja. Na ilifikia kipindi, mtu wa Mungu, labda nikupe ushuhuda, ilifika kipindi nikamwona Mungu ni mbaya. Ilifika kipindi nikaona Mungu ana upendeleo. Ilifika kipindi nikaona hata kuwa na ujasiri wa kuhubiri Injili haupo tena, kwa sababu nitawaambiaje watu kwamba Mungu anaponya wakati baba yangu amekufa? Nitawaambiaje? Kwa kweli nilikaa nyumbani na shetani alivyo mwovu akaanza kuwa ananiambia kwamba Mungu wako ni mbaya, Mungu wako hana upendo, kama angekuwa na upendo asingelikuumiza kama hivi. Lakini alitokea mtu mmoja tu, Mungu alimleta, akaja kutamka neno dogo tu liliufungua moyo wangu. Nami ninaamini Bwana anaweza akanitumia kwako, nikatamka neno dogo tu likayafungua maisha yako, lakini likarudisha amani ambayo shetani alikuwa ameichukua, lakini amani ambayo shetani alikuwa ameikusudia vibaya juu yako. Maana amani ikikosekana, matokeo yake ni mabaya sana ndani ya maisha ya mtu. Sasa inawezekana wewe ni mmojawapo, mtu wa Mungu unanisikia, kwamba una uchungu kwa sababu wazazi wako wamekutoka. Na wengine wanapofiwa na wazazi, anapoteza mwelekeo wa kusoma, ada hakuna tena, au ndugu anakuja anachukua mali yote, yanaongeza uchungu. Wanachukua mali, unabakia mtu wa kwenda huku na kule, future yako yote inakuwa destroyed. Sasa huo ni uchungu, pengine mtu unayenisikia upo kama ninavyoeleza. Lakini pia uchungu mwingine unasababishwa na kupoteza kazi. Ulikuwa na kazi yako nzuri, kazi ya heshima, lakini leo huna kazi. Na unajua kabisa kazi siku hizi ni ngumu. Kama huna kazi basi ni kujiajiri, na huwezi kujiajiri kwa sababu hata mtaji huna, huna skills zozote. Ulizoea unaporudi unakuja na mikate, unakuja na sausage, unakuja na chipsi, unakuja hiki na kile. Leo hamna. Ulizoea ndani ya nyumba TV, unaangalia DSTV na vipindi vingine, leo hakuna. Ulizoea ndani ya nyumba kuna ile, unajua hela zinapokuwepo kuna mashamsham fulani, leo hamna. Na mara nyingi kama una mke asiye mzuri, wakati unapopoteza kazi, mwanamke huyo atakuwa ni chachu ya kukufanya uwe ni mwenye uchungu sana. Maana mwanaume amezoea kutoa hela za matumizi kama baba wa familia. Leo hii huwezi kufanya hivyo, unajawa na uchungu. Ninajua inawezekana ni mmojawapo umejaa uchungu kama huo. Binafsi nakupa pole, na mimi ni mwanaume najua. Lakini pia unaweza ukawa umepoteza kazi, lakini mwenza wako ana kazi. Kwa hiyo umekuwa unasimangwa sana kwa ajili ya kukosa kwako kazi. Lakini kuna wanawake wengine hawafanyi hivyo. Yaani anajua hiki ni kipindi cha mapito tu. Kwa hiyo anakuwa anakusupport hata pocket money. Lile tendo la kupewa mwanamume, unaenda unaomba, unaenda unaomba, yaani huwa ni si kawaida kwa mwanaume. Na haya ninawaeleza watu wa Mungu kwa sababu mimi nime experience kupitia ushauri kwa watu wengi. Huduma hii imekuwa si madhabahuni tu au si kanisani, imekuwa ni mahali pengi. Nimesikia wanaume wenye majonzi, nimesikia wanaume wenye machungu kwenye eneo la kupoteza kazi, nimesikia wanawake walio na huzuni kubwa, ameachwa na mume, amepoteza kazi, atafanya nini? Kwa hiyo ni sababisho la mtu kuwa na uchungu. Yamkini ni wewe umepoteza kazi, huwezi sasa hivi kulipa ada, huwezi sasa hivi watoto wamerudi nyumbani, walikuwa kwenye shule za English medium za private, lakini sasa wamerudishwa tena kwenye shule za bure, labda za serikali. Unajifeel inferiority, unajisikia vibaya sana unaporudi nyumbani. Unamwangalia mke wako, mke wako ameanza kudhoofika, watoto wamedhoofika, unaanza kuwasoma kwenye ufahamu, unajishawishi kwamba wana maumivu fulani, wanatamani kuwa na kitu lakini hawawezi, na wewe ndiye ni problem solver wao, lakini huwezi kuyasolve matatizo yao. Lazima ule mzigo wa uchungu unakuwa ndani yao. Yamkini hili ndio limo ndani ya moyo wako, mtu wa Mungu. Najua linakuumiza, linakuumiza sana. Bwana ameniandaa nikusaidie. Bwana ameniandaa nikufungue akili na ufahamu wako. Leo tutasema kwa muda mfupi, Lakini kesho kutwa tena tutakuwa na kipindi kama hiki hiki ambacho tutaendelea pale tumekomea. Nia yangu ni kufikisha ujumbe kwako ili Bwana aondoe uchungu ndani yako. Bwana aondoe yale matokeo ya uchungu yaliyomo ndani yako. Na ninaamini kwamba huu ni wakati wa Bwana kushughulika na maisha yako, kukushughulikia wewe baba, kushughulikia wewe kijana, lakini kushughulika na maisha yako mwanamke na familia yako. Lakini pia kuna sababu nyingine, ujana unamuingiza kijana kwenye madawa na starehe, na anajikuta anapoteza mwelekeo na muda unajikuta umepita. Hii nimeliweka kwamba kwa mfano vijana, Biblia inasema ukijifanyia marafiki wengi unatengeneza uharibifu wako. Lakini hata hivyo Biblia inasema katika Methali 1 mstari wa 10 inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Nimeshaona vijana wengi wanafikia kwenye hali ya majuto, anakuwa na uchungu kwa sababu kupitia marafiki alijikuta ameingia kwenye madawa ya kulevya, akajikuta anavuta bangi, maheroin, cocaine, anavuta sigara, akajikuta akawa mlevi, akaacha yale mambo ya msingi akaingia kwenye starehe. Lakini wengine akajikuta anapoteza mwelekeo kabisa. Kumbuka kwenye kitabu kile cha Luka, ile Luka yule mwana mpotevu, Luka 15, yule mwana mpotevu ilifikia kipindi akaingia kwenye hali ya kutamani kula chakula na cha nguruwe, lakini ndani yake alikuwa amejaa uchungu. Aliposema neno moja, aliposema kwamba nyumbani kwetu, nyumbani kwa baba kuna wafanyakazi, lakini ulikuwa ni uchungu uliokuwa umejaa ndani yake. Sasa kuna vijana wengi ambao nimekutana nao mahali mahali, imefikia kipindi wanasema sasa siwezi hata kurudi, umri umeshaenda, nilikataa shule, wote marafiki walioniharibia maisha yangu leo sinao, starehe nilizokuwa nikizifanya zikanifanya nifeli kwenye mitihani leo hawapo. Wale walikuwa wananidanganya maisha yao yamejump, yako juu, mimi. Kwa hiyo anajuta kupoteza muda, na huo ni uchungu mkubwa. Unajikuta sasa ufanye nini? Unahitaji kuwa na familia, unahitaji kuwa na watoto, lakini huwezi kupata ajira. Kwa nini? Kwa sababu ulipoteza. Huna elimu ambayo itakuwa niko recognize na mahali popote utakapokwenda, lakini umeathirika na madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yamekufanya uwe umerudi nyuma na umeharibikia, afya yako imedhoofu. Lakini starehe zina mambo mengi. Starehe zimekufanya ujikute una ukimwi. Starehe zimekufanya upate magonjwa yanayosababishwa na sigara, yamesababishwa na ulevi, yamesababishwa na vitu vingi. Umejikuta huna mwelekeo wowote, unatembea ni mtu uliyejaa uchungu. Ndio maana watu kama hawa akiguswa kidogo tu yale anakuripukia, anasema mambo mabaya juu yako tu, ni kwa sababu ndani yake amejaa uchungu, ndani yake amejaa hasira. Mimi napenda nikueleze mtu wa Mungu, Bwana anayo majibu. Lakini sababu nyingine tena ni kupoteza haki au kudhulumiwa. Nimekwisha kuona watu wengi waliopoteza haki zao huwa ni watu waliojaa uchungu. Kwa mfano, unashangaa mzazi anafariki, ndugu wanainuka, wanachukua mali za ndugu zao. Unakuta mtoto anapambana, anaenda mahakamani, anaenda huku, lakini hawezi kupata mali, zinatumiwa na baba mdogo au vipi, au amechukuliwa mali akiwa bado mtoto, akisha kukua anajikuta mali zote ziisha. Kupoteza haki yako. Watu wengi wamepoteza, wakina mama wajane. Nimeona mwanamke mmoja amefiwa na mume wake. Alipofiwa ndugu zake wakasema kwamba tunaomba kikao. Nakumbuka nilikuwa mimi na Moses Kulola tukakaa kwenye kikao kile. Wale watu wakamwambia yule mwanamke mjane siku ile ile, wakamwambia kwamba orodhesha vitu vyote. Mwanaume alikuwa kama na maduka mawili au matatu, lakini alikuwa na nyumba kama tatu ngapi hivi. Lakini wale ndugu waliorodhesha mpaka vijiko, wanamwambia orodhesha. Alikuwa na watoto kama wanne wangapi hivi. Alinyang'anywa vyote. Mtoto mwingine alipelekwa huku, mtoto mwingine alipelekwa huku, maduka yakachukuliwa, watoto wakabaki mmoja tu ndiye akaachishwa. Yule alikuwa nafikiri alikuwa bado mtoto mdogo. Yule mama alisimama akaweka mikono yake kichwani, alilia kwa uchungu mbele zetu. Mimi nikasikia ndani Roho Mtakatifu ananiambia no, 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 simama. Nikasimama nikasema, mmetuita sisi kwa ajili ya kushuhudia uovu kama huu. Sasa tulipokaribia pale Ndio kikao kama kikaanza upya, wakamgawia baadhi ya nyumba, wakamgawia baadhi ya maduka na nini na watoto kwamba baki nao wengine. Sasa yule mama alibaki katika maombolezo pale. Alipobaki kwenye maombolezo, mama mkwe kesho yake aliondoka akarudi kule walivyokuwa kule Shinyanga. Alipofika yule mama mkwe aliuza kila kitu. Aliuza kila kitu. Akaanza kuhonga kwa viongozi kule. Huyu mama amemaliza, anarudi kule ili aweze kuweze kuendelea na maisha. Alikuta kila kitu hakipo. Alipoamua kuja juu akawekwa ndani. Mama yule alipowekwa ndani, mchungaji wake akaenda kumkomboa. Akasema nitalipiza. Mchungaji akamwambia usilipize, acha. Kila kitu kimeenda. Kumbe huyu mwanaume alikuwa hajaandika hata jina la mwanamke au watoto. Alikuwa ameandika ndugu zake. Unaona? Mama yule akapoteza kila kitu. Mama akapoteza mali, akaenda kukaa kwa mchungaji. Alikaa kama miezi 6 akapata ugonjwa wa moyo akafa yule mama. Kwa hiyo hivi vitu si kwamba navitengeneza, vitu vipo. Unaona, amepoteza haki yake, amedhulumiwa. Pengine mtu wa Mungu unayeniangalia katika vipindi vyetu hivi vya mlipuko wa Injili, umepita kwenye hali hii, umepoteza haki yako, maisha unayoyaishi sio stahiki yako, umedhulumiwa. Na wale watu wanaokudhulumu unawaona wanapita mitaani, wanatumia mali za baba yako, wanatumia mali za mama yako, wamekudhulumu hata kwa vitu vingi, wamekufanyia usaliti mkubwa. Lakini pia lingine, kusalitiwa. Pointi nyingine ambayo nimeileta kwako, ambayo mbili tatu zimebaki, alafu tumalize kipindi tuingie kwenye kipindi kingine wiki siku ya Alhamisi, ni kusalitiwa. Nimeshaona watu wengi wamejaa uchungu sana. Mtu wa Mungu unanisikia, kama unapitia kwenye kipindi hiki, Bwana akutie moyo, Bwana akutie nguvu. Nimeshaona wanawake wengi wanawafumania waume zao, kama wewe ambavyo umeshamfumania mme wako. Umemfumania akiwa na mwanamke mwingine, umemfumania kwenye simu, umemfumania mahali pengi. Mwanamke mmoja ananiambia, kinachonifanya nisiondoke kwa huyu mwanaume ni watoto wangu wachanga. Na huyu mwanaume alinioa bado ni mtoto mdogo, sina skills, sina elimu yoyote, sijui nitaenda wapi. Kwa hiyo wanawake wengi wanakuwa wamejaa uchungu ndani, kama wewe unavyonisikia. Mwanaume anakusaliti, mwanaume anakufanyia mambo kadhaa, lakini pia una wanaume wengi wamesalitiwa na wake zao. Anaenda kazini, mwanamke yuko nyumbani, anatoka na mfanyakazi wa nyumbani, au anaenda huku na kule, akirudi nyumbani anakuta vipochopocho. Ndio maana unaweza ukaona kuna kesi nyingi sana zinazofanya ndoa zivunjike, zinazosababishwa na simu. Ndani ya simu kunakuwa na vitu vingi sana. Ndoa zimeharibiwa kwa sababu ya simu tulizonazo. Lakini unaweza ukashangaa ndoa nyingi watoto wanaoishi nao si wa wanandoa wote wawili. Unashangaa mwanaume anatunza mtoto, lakini to the fact kwamba huyo sio mtoto wake, sio mtoto. Mwanamke anamlazimisha tu kwamba huyu ni mtoto wako, lakini moyo unakataa. Akimwangalia ile morphology yake, umbile lake, unakuta yuko tofauti kabisa. Sawa, unaweza ukazaa watoto wasifanane na wewe, sikatai, lakini nazozungumzia usaliti. Usaliti umekuwa mkubwa sana kwa wachumba. Usaliti umekuwa mkubwa sana kwa wanandoa. Usaliti umekuwa mkubwa sana hata kwa wafanyabiashara. Unampa mtu idea, alafu yeye anakugeuka, anachukua nafasi hiyo, anakusaliti. Unamwambia kwamba fulani amenichumbia, ana propose, anapangilia kunichumbia mimi. Anaenda anapita kwa yule mwanaume, anamwambia, unashangaa uchumba umevunjika. Haya mambo yamefanyika. Mimi ni mchungaji, lakini pia mimi ni askofu, lakini pia mimi ni mwinjilisti. Haya yote nimeyaona katika maisha ya watu, nami nimeamua niyalete kwako. Najua kuna faida nyingi sana ambayo utaipata katika vipindi hivi. Yamkini ni wewe mmojawapo kwamba umeumizwa, una uchungu kwa habari ya kusalitiwa na mwenza wako. Mwenza wako amekuumiza, mwenza wako amekusaliti. Na kwa mfano, kuna mwanamke mmoja alitoa ushuhuda siku za nyuma kidogo. Amejitunza sana huyo msichana, alikuwa anaishi mkoa fulani hapa Tanzania, na Wakachumbiwa na kijana mmoja Morogoro. Kwa hiyo akafanya taratibu za uchumba hivi na vile na vile na vile, na baadaye akaenda kufunga ndoa kule Morogoro. Walipofika wakapeleka vyeti vya hospitali kwamba amepimwa, yule kijana amepimwa Morogoro na kijana amepimwa na binti amepimwa mahali fulani. Huyu msichana alikuwa ni mwaminifu sana, alikuwa amejitunza. Lakini yule kijana kumbe katika uchumba alikuwa anakwenda na wasichana wengine. Umeona? Alipofika wakafunga harusi. Walipofunga harusi zikakaa siku mbili tatu, honeymoon zikaisha. Yule kijana akaamua kurudi kazini. Sasa anaenda kazini anarudi, anaenda kazini anarudi. Lakini siku moja alisahau simu. Aliposahau simu, yule mama akasikia mlio wa simu, akagundua ni simu ya mume wake. Anaona message zinaingia. Akaenda kawasha ile simu. Kwenda kuangalia akakuta kuna message ya mwanamke mmoja anamtukana sana. Anamtukana, anamwambia wewe ni shetani mkubwa. Wewe ni mshetani, ni muuaji. Ningestahili nikushtaki. Unaona? Wewe unaniambia huna mchumba, tunalala pamoja, tunafanya hivi na vile na vile. Kumbe una mwanamke na huyo mwanamke sasa unamwambukiza. Umeniambukiza ukimwi na ukaniambia moja. Yaani yule mwanamke alianguka akazimia. Mwanaume alipogundua kwamba simu imebaki nyumbani, akarudi nyumbani kumkuta yule mwanamke amekaa kwenye kochi, macho mekundu, anamwambia hello darling, hello baby, vipi, unalilia nini? Yule mwanamke akamsukumizia mbali, akamwambia toka hapa, muuaji mkubwa. Ndipo yule mwanaume alipoambiwa akakataa kabisa, akasema mimi sina. Yule mwanamke akasema kwamba hatutalala pamoja mpaka twende tukapime. Wakabembelezana, lakini mwisho akakubali, wakaanza kwenda Morogoro pale hospitali. Lakini kitu cha ajabu yule mwanamke anaeleza kwenye gazeti, alipokuwa akitembea kwenye zile korido, watu wengi walikuwa wanamsalimia yule kijana, anambia hongera, na anasema huyu mke wangu, umeoa bila kutuambia, hongera hongera. Walipopima wakuta yule mwanamume ni mwathirika wa siku nyingi. Yule mwanamke alisema, yaani niliishiwa nguvu, niliishiwa nguvu, nilimkamata mme wangu nikataka kumpiga. Lakini mwanaume alisema kwamba nilifanya, unaona mwanaume anasema nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nakupenda, sikutaka nikuache. Yule mwanamke alishtaki kwa mkuu wa mkoa. Wakati huo alikuwa mkuu wa mkoa anaitwa Mashishanga. Mashishanga akasema kwamba hatua fulani za kiserikali zitachukuliwa kwa ajili ya huyo kijana ambaye alifanya hivyo. Kwa hiyo kuna usaliti mwingi sana katika maisha. Wanaume unakuta wanasafiri safari zao, unakuta akifika kule ana wanawake. Unakuta amekaa guest house, anafanya kazi guest house na wanawake. Unaona mwanamke naye na wanaume huku. Yaani maisha ya nyakati za leo yanafanya iwe ni kizungumkuti. Na ndiyo maana tunahubiri injili ya Yesu Kristo. Tunapohubiri injili ya Yesu Kristo, inaponya kuanzia humu ndani. Inamfanya mwanamke anakuwa mwaminifu, inamfanya mwanaume anakuwa mwaminifu, inamfanya hata binti anakuwa mwaminifu. Uaminifu umekosekana, usaliti umekuwa ni mkubwa sana. Ndio maana watu wamejaa uchungu. Unaona sasa, potelea mbali, mtu anafunga anajinyonga, mwingine anachukua bastola anampiga mke wake, mwingine anachukua kisu anachoma mme wake, anakata masikio, anakata viungo kwa sababu ya uchungu unaokuwa umejaa ndani. Lakini pia sababisho lingine la uchungu ni kuona hufanikiwi na wengine wanafanikiwa. Unaweza kuona vijana wenzako unaona wanazidi kushine, lakini wewe unazidi kushuka chini. Maisha yako kila leo yanazidi kuharibika, maisha kiuchumi, maisha yani kila kitu unakiona hakiendi vizuri, lakini wenzako wanazidi kufanikiwa. Mabinti wenzako unaona wanazidi kufanikiwa. Mnaenda kuomba ajira unakosa kazi, lakini mwenzako anapata kazi. Mnaanzisha biashara yako ina collapse, lakini ya mwenzako inafanikiwa. Unashangaa wale mlioinuka pamoja wote wana nani? Wananunua gari, wewe hata kununua gari hamna. Wengine wanapata ujauzito, wewe upate ujauzito, umeolewa lakini mambo yako hayafanikiwi, kila kitu kinaharibika. Unaona ndoa inaharibika, na hiyo inazaa uchungu ndani, inazaa uchungu. Na lingine la pili kutoka mwisho ni ulinyanyaswa au kubakwa au kulalutiwa na bosi wako au na mama yako au na baba yako au na mjomba wako. Hivi vitu huwa vitoki. Kwa mfano binti mpaka anakuwa na uchungu kwamba baba alinibaka, mjomba alinifanyia hivi, au kijana anakuwa anasema kwamba Mjomba alinilawiti. Unajua, mimi ni washauri wazazi, nyakati za leo sio nzuri, mgeni anakuja unamlaza na watoto wako. Nyakati za zamani uharibifu ulikuwa ujao mkubwa kiasi kama hicho. Ni bora mgeni anapofika mpeleke guest house akalale kule, lakini usimpeleke akalala na watoto wako. Ukiangalia vyanzo vya wengi ambao wameshaingia kwenye ushoga ni kwa sababu waliharibiwa kwa namna hiyo. Kuna njia nyingi ambazo zisababisha, lakini unakuta mtu anajaa uchungu. Mwingine bosi wake amemuingia kwa nguvu, ndipo ampe ajira au ampandishe cheo. Kuna binti moja alikuwa hapa kanisani, ni mtaalamu mzuri, akaenda kufanya application kwenye hoteli hapa Mwanza, akawa na qualification zote, akaambiwa na bosi huyo Mhindi, akaambiwa kwamba hoteli yangu imekuona wewe unafaa, lakini hatuwezi kukupatia kazi mpaka uwe ukubali kulala na mimi. Sasa binti akaja akaniambia kwamba mimi siwezi kujidhalilisha, nina elimu, nimesoma, siwezi kujidhalilisha eti nilale na huyo ndiye anipe kazi. Sasa kuna watu wengi wamejaa uchungu. Unaona pale ofisini amelala na wewe, anaingia mwingine analala na mwingine. Yaani vitu kama hivyo vimekuwa vikiwaumiza watu wengi, lakini Mungu ni mwaminifu. Na kueleza hivi, Mungu ni mwaminifu. Lakini vya mwisho ni wivu kwa watu wengine. Hili ndio namalizia kwako kwa siku ya leo. Wivu unasababisha uchungu. Wivu huwa unasababisha uchungu. Ukiwa ni mtu mwenye wivu, kama mwanamke una wivu sana kwa mume wako, lazima uchungu unakuwepo. Najua wivu lazima uwepo, lakini wivu unapozidi kiwango una madhara makubwa. Una madhara makubwa. Hebu kama ni mwanamke, hebu jaribu control yourself, just control yourself. Wivu kwa wanaume, wivu kwa watu wowote, makazini, wapi. Unapokuwa ni mtu mwenye wivu sana, unasababisha uchungu mkubwa sana. Kwa hiyo nimekutajia vitu ambavyo vinasababisha uchungu ndani ya maisha ya watu. Katika hivi vitu vyote nilivyovitamka, najua katika hivi wewe hukosekani hapo. Lazima kuna kitu ambacho na wewe kinakuumiza, kimekunyima amani, unakosa usingizi, unakosa ushirikiano, interaction na watu, kwa sababu ndani yako kuna uchungu mkubwa sana. Kwa mfano, unaposoma katika kitabu kile cha Nehemia 4 na ule mstari wa kwanza, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Sanbalat. Lakini ikawa Sanbalat aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Unaona? Yaani mwingine, wewe unapoona mwingine anafanikiwa, unajaa uchungu sana. Mimi nikushauri, ukiona mtu mwingine anafanikiwa, wewe sogeza ndoo, maana yake jua zamu yako itafika. Lakini Sanbalat alijisikia uchungu. Unajua unapokuwa na uchungu, yanayozaliwa nimekueleza, matukano, kelele, akaghadhabika na ghadhabu nyingi sana inaingia. Unaona, na hali ya kuanza kumdhihaki mtu akiwa na wivu sana, anaanza na kudhihaki mtu ambaye anafanikiwa. Kwanza liduka gani hilo? Kwanza kaduka gani yako? Kwanza mwanamke gani huyo? Kwanza mwanamume gani? Muone kagari kenyewe ka Vitz tu. Unashangaa anayesema ni kagari tu ka Vitz tu, lakini yeye hata baiskeli hana. Wivu unakuwemo. Kwa hiyo akaingiwa na uchungu sana. Na alipoingia na uchungu hakutulia. Biblia inasema ule mstari wa pili, akanena mbele za nduguze na mbele za jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wanajifanyizia boma? Watatoka na watatoa dhabihu au watamaliza kwa siku moja? Unaona? Yaani akawa na dhihaki tu. Mstari wa tatu anasema Tobia Mwamoni akasema hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta na kwa wao ule wa mawe. Unaona? Maana tuna yani mtu anajisikia uchungu. Mtu wa Mungu, ujue baraka Mungu ndiye anayetoa. Hata kuolewa Mungu anafungua mlango. Hata kuoa Mungu anafungua. Hata baraka katika biashara, baraka katika kazi, Mungu ndiye anayebariki, sio mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa unawaza kwamba mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, wivu umejaa. Hicho ni kisababisho mojawapo. Tutaanzia katika kipindi kinachofuatia kinachosababisha mwanadamu anakuwa na uchungu sana. Siku ya leo Tumeenda katika point chache tu, tumesema sababisho la uchungu katika maisha ya mtu. Yamkini ya yote niliyoyatamka, wewe unaweza ukawa ni miongoni mwao. Pengine umefika na umekuta nimeshaanza, nimekueleza lazima kuwa kuna shina la uharibifu, shina la uchungu. Nami nimekuambia shina la uchungu ni nini. Kama unaposoma katika Ibrania 12:15 inasema kuna shina la uchungu. Shina la uchungu ni nini? Nikakueleza shina la uchungu, chanzo cha uchungu wako yamkini kuvunjika uhusiano, la pili kupewa mimba kwa ahadi ya kuolewa na alafu baadaye unaachwa, kufiwa na mwenzi au kufiwa na wazazi, kupoteza kazi, ujana unaomuingiza mtu kwenye madawa ya kulevya, kufanya starehe na kujikuta unapoteza mwelekeo na muda pia unakuwa umepotea. Sababu nyingine kupoteza haki, umedhulumiwa. Nyingine umesalitiwa na mwenzi wako na rafiki yako amekuzunguka. Kuna mwanamke hapa Mwanza, ndugu yake akamdhulumu duka hapa tu Mwanza hapa Ribet, likachukuliwa duka. Umesalitiwa na ndugu yako, pengine kuona haufanikiwi na wengine wanafanikiwa. Hiyo yote ni shina la uchungu. Lakini pia umenyanyaswa na kubakwa au kulawitiwa wakati wa utoto na ndugu yako na baba yako na mjomba wako. Lakini la mwisho nimesema ni wivu kwa watu wengine. Yamkini mtu wa Mungu ungelipenda nikusaidie. Ungelipenda nikusaidie katika hili, nami niko tayari kukusaidia. Niko tayari kukuombea. Niko tayari kukutia nguvu. Niko tayari kukufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Napenda kwanza nikueleze uwe ni sehemu ya huduma hii. Namba yangu ya simu 0658 74 90 40. Kama utakuwa na neno lolote, ninaomba unipigie, mimi nitakushauri. Lakini pia kama utapenda kusapoti huduma hii, pia unaweza ukasapoti kwa 0767 74 90 40 au 0658 74 90. Maana tunahitaji sasa tuanze kuhubiri kwenye redio. Hapa Mwanza nimeangalia gharama ni kubwa sana kwa saa moja. Tunataka tuende kwenye redio, tuwarudishe watu, tuwaweke vizuri. Na ukitaka tusapoti tupate vyombo vingine vizuri vya kufanya shooting nzuri, tufanye vizuri ili tuwakomboe watu wengi ambao sasa hivi wanajinyonga, watu wanajipiga risasi, watu wanajichoma visu, watu wanafanya divorce, watu wameacha hata kwenda makanisani, watu wamejitenga, wameumia, hawana majibu. Kama utapenda kushirikiana pamoja nasi, mikono yangu iko tayari. Ninakupokea. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Kwa leo acha nikuombee maombi mepesi, kwa sababu nikimaliza hili somo ndipo nitakapoanza kukuombea, nikutoe katika shida hizi ambazo zinakufanya ujisikie umekata tamaa, una uchungu, umejaa hasira, unapiga makelele ndani ya nyumba, unavunja vyombo, mtoto anakosea kidogo unamchoma moto, unampiga, unavunja mathemos kwa sababu tu ndani ya kuna uchungu. Ndani ya nyumba unashindwa hata kulala na mme wako, unalala chumba cha watoto. Ndani ya nyumba unajikuta unalala mzungu wa nne na mme wako. Hayo yote yamo kwa sababu ya uchungu, unajikuta una thamani tena. Mungu akubariki. Funika macho yako nikuombee. Jehova Mungu mtakatifu, ninakuja mbele zako, niwaweka wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine, wake kwa waume, wote na walete mikononi mwako katika jina lako Yesu. Maana shetani kazi yake ni kuua, kuchinja, kuharibu, kama kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10 anavyosema. Lakini Kristo amedhihirishwa kuziharibu kazi zote za yule adui shetani. Nasi katika mafundisho haya yote tuna imani kabisa unaenda kufufua roho za watu, unaenda kufufua matumaini mapya, unaenda kuleta amani ndani ya watu, unaenda kuondoa uchungu ndani ya mwanamke huyu, binti huyu, kijana wa kiume na baba huyu, na taifa lote la Mungu dunia nzima. Bwana Yesu, nawaweka watu wote mikononi mwako katika jina lako Yesu. Na kubariki wewe unayenisikiliza, na kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Na kukaribisha unapokuwa Mwanza.